Niko na kaka yake Wizking ambaye kama unavyojua Wizking yuko mahabusu sasa hivi, ameshikiliwa, kwa lugha nzuri tunasema yuko kizuizini kwa kosa ambalo sasa kaka yake ndo atakwenda kutuambia. Saizi
Salama.
habari zingine zikoje?
Sisi tunashukuru Mungu zini tu wa mdogo wangu hizi kukaa mahabusu takribani miezi 3 hivi inaenda.
Miezi mitatu.
Ndio.
Pole sana.
Imeshapoa
Hivi ni nini ambacho kili
za kusema kwamba wataoana. Basi changamoto ilikuja kutokea upande wa mama yake ya mtoto. Mama yake ya mtoto alikuwa anapenda mtoto wake aolewe na mwanaume ambaye yuko Marekani.
Okay.
Akaingiza changamoto kubwa sana, mtoto wake hawezi olewa na wizi, hawezi olewa na wizi, mpaka ikafikia hatua akamgeuzia kesi kwamba amebaka,
Amgeuzia kesi ya kubaka.
ya kubaka. Na hiyo ndio kesi ambayo sasa hivi inamkabili.
Sawa, lakini kwa kilichosababisha apelekwe ndani, sisi tunasikia alikuwa ameshamuoa tayari.
Alimchukuaga kipindi cha kwanza, mama yake akaja akachukua, akamchukua tena kipindi cha pili, mama yake akaja akamchukua.
Ndio.
Kipindi cha tatu ile kumchukua na moja kwa moja na kumpeleka polisi. Polisi alifanyaga kama siku moja tu ndo wakaenda na mzungurusha zungurusha Makere, Kasulu hadi kuingia mahabusu.
Okay. Sawa, kwa hamna vurugu zozote ambazo labda Wizking alizifanya kwenye ile familia labda?
Wizgenge hajafanya chochote tofauti tu na hayo mapenzi kati yake na huyo mtoto wa kike. So msababishaji ambaye anasababisha hayo yote ni mama yake ya mtoto, ndo anasababisha hayo yote yawe hivi.
Okay. Na labda mlikaa chini mkaongea na kama familia, kwa sababu Wabembe asilimia nyingi wanakuwaga wanaongea mambo yao nyumbani, wanamaliza huko, kama kuna chochote kitu wanapana na wanaombana misamaha, mambo yanaisha. Hizo hatua labda mlizichukua?
Hatua hizo tulizichukua na tukazifanya, akawa analomba milioni 1.5.
Okay.
Hatimaye katika punguza punguza tukaishia 700,000. Hizo 700,000 nikazitoa, akadai mimi nataka enda sasa kumaliza kesi, lakini hakuna lolote ambalo analifanya. Yuko tu kimya, mahakamani penyewe afiki, hahusiki tena na chochote, ila familia kama familia tumekaa chini na ndugu zake, kaka zake pamoja na yeye mama yetu mkwe, na upande wangu nilikuwa na babangu mkubwa, na hata rekodi za hizo pesa ambazo nilikabidhi familia ninazo, wakazipokea wakadai kwamba wanaingia kwenye sistimu ya kumaliza hiyo kesi. Lakini mpaka sasa hivi sikukuu zote hizi za mwaka mpya zimemkuta ye mdogo wangu hizi yupo jela na zimempita yuko kule kule, na mpaka hivi hali yake sio nzuri zaidi, maana tariki 15 hapa jana jana nilikuwepo,
Hivi ni Kasulu ni Makere?
yupo Kasulu. Nilikuwepo, hali yake sio tena nzuri kivile, ni vile tu anakomaa, hana jinsi na hana uwezo wa kusema atoke pale.
Kwani yule mtoto wa kike ambaye alikuwa anachumbiana naye ni kwamba ni mtoto yuko chini ya miaka 18?
Mtoto mwenyewe unajua mambo mengine ni hivyo, na mwenye chake ni mwenye chake tu.
Ndio.
Atajisikia kwamba niongee hili niseme hili ni hivyo. Inasemekana kwamba mtoto ana miaka kama 15 hivi, mwaka huu ndo anaingiza 16, lakini haijalishi, tukiangalia vizuri na tukiangalia sawa utaratibu uliopo hata huku Tanzania, ndoa za umri wa miaka wa chini ya miaka 18 zinafungika,
Ndio, hasa kwetu si Wabembe.
na hata kwetu si Wabembe zinafungika, lakini tu ni hali tu ya familia zimoja ziko hivyo.
Ndo nyingi.
Na vile jinsi aliona kwamba mshiko upo wa mtu wa Marekani ndo akaamua alifanye hivyo. Na cha ajabu na cha mshangao, anayefanya hivyo ni shangazi yetu tena, sio eti ni mtu wa mbali,
Ni shangazi yenu tena.
ni shangazi yetu, maana huyo binti ni binamu yetu, mtoto wa shangazi yetu.
Kwa hiyo ni familia kwa familia mnakomoana.
Familia kwa familia tunakomoana.
Sawa, mpaka sasa hivi ni hatua gani zinafuatwa ili Wizgenge aweze kuachiwa kule?
Hatua zinazofuata hapo niseme kwamba wahenga walisema kwamba ukienda maji lazima utoke umeroana.
Yes.
Na serikali kama serikali, hata kama watasema eti kesi iishe, haitoisha bure mpaka pawepo na chochote ambacho kinaweza kikasaidia. Familia kama familia tumeshaka chini, tumeshajipiga hatua zote zile. Najua kitu kingine kinaangalia na kipato sasa hivi, na kama ubini wa Wizgenge kama tulivyo tumboni mwa mama, sote bado tuko hapa, hakuna ambaye ameshaenda huko kwenye watu wanaendaga. Na ndio hicho ambacho kinatusumbua sana, hii kukwama ya hapa, hatuna mwanzo, hatuna mbele, hatuna nyuma, hatujui tutaanzia wapi. Ndio hivyo tunakwama tu. Nikikumbuka awamu ya nyuma tulikuwa tunaomba 1.5 milioni.
Hao ni watu wa familia.
Sio tena watu wa familia, watu wa mahakama huko huko.
Okay.
Lakini tulikuja tu tukatandika mikono, tukashindwa nini cha kufanya. Lakini nimeshukuru Mungu, maana nilienda hii kwenda maana nilienda tariki 15 hapa, nilipata nafasi ya kuongea na hakimu.
Okay.
Kaongea naye, ndio hivyo tu kama nilichokiongea hapo nyuma kwamba ni lazima pawepo na kidogo, maana wahenga walisema kwamba mkono mtupu haulambwi.
Ndio. Nini hasa ambacho unadhani kilisababisha Wizgenge yule mama mkwe wake kukataa asimuoe binti yake?
Najua nipo wazi, tulisema kwamba niseme ni tamaa,
Okay.
niseme ni tamaa kwa sababu kama ilivyosemekana, mimi naongea na huyo mke wake sana tena sana tu, lakini binti mwenyewe nilikaga naye chini, maana awamu ya kwanza aka kamlango mnako kaona hapa ndo alikuja kulalaga hapa, nikamwambia sitaki uende na tangatanga, na kama ni maneno mimi sasa hivi ndo babake ya Wizi, ndo kaka yake ambaye nasimama kama babake baada ya mzee kufariki.
Ndio.
So niambie chanzo ni nini hususan? Akawa wazi akasema kwamba mama, kuna mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye. Sasa huyo mwanaume aliendaga Marekani. Baada ya mwanaume kwenda Marekani, mdogo wake wa huyo mwanaume na yeye yupo Marekani, akadai kwamba anataka kuoa. Akamwambia kaka yake, nitafutie mwanamke Afrika wewe ambaye ungali natoka huko, yawezekana uliacha na waona watoto ambao wanatulia. Moja kwa moja akatupa licho kwa mtoto wa mke wake huyo ambaye ndo alikuwa anaishi na yeye, mamake ya mtoto wa kike. Sasa akapiga simu. Baada ya kupiga simu, mkasa wote akauchonga. Ile mwanamke kuja kumwambia mtoto wa kike, mtoto wa kike akauliza mama yake kwamba iweje mimi na wewe tuchangie mabwana, si mdogo wake wa mme wako, si baba yangu mdogo? Mimi sijapenda huyo, nampenda tu Wizgenge. Hapo ndo purukushani ziliingia kati ya mama na mtoto. Akaona mapenzi yameshamiri kati ya wao wawili sana, akaamua amkomoe mme, amweke nafasi kama hiyo ili apoteze udhibitisho kwa upande wa mwanamke.
Okay. Wanasema kwamba mimi nanukuu maneno ya watu, wanasema kwamba Wizgenge alikuwa anatumia dawa kuongea na huyo mwanamke, ndio maana mamake na huyo binti hampendi kabisa.
Wasikudanganye, mapenzi ya dawa ya kuaji hicho kabisa kisiwape nafasi sana watu wengi kwamba Wizgenge alitumia sana dawa.
ndo alimrubuni huyo mtoto mwanamke. Hamna, mtoto mwanamke alitokea kupenda tu na Wizgenge naye akapenda tu, lakini kuhusu swala la dawa ni uongo tu na umbea tu mtupu.
Okay. Ndio.
Ila Wizgenge hajatumia dawa na hajatumia chochote, bali tu ni yale mapenzi ndio yaliwasibu wote wawili.
Mm.
Maana hata mimi kama kaka yake nilijaribu kusitisha hilo swala, lakini lilishindikana.
Mm.
Kwa upande wa mdogo wangu kumwambia achana na huyo mtoto mwanamke, lakini hakupata nafasi ya kunisikiliza. Nikaona huyu kinachomsumbua ni nini? Ni mapenzi. Lakini kwa kudai kwamba eti ni madawa, hamna.
Mm.
Maana zipo SMS hata nyingi tu za mtoto wa kike, na alitokea kusema kwamba mimi Wizgenge sijampendea pesa, sijampendea mziki, nimetokea tu kumpenda tu.
Mm.
Na hili swala naona kama vile limeshakuwa endelevu kwa mama, kipendana na mwanaume hadi afanye hivyo hivyo.
Mm.
Wizgenge ni watatu kufanyiwa kituko kama huyo mama.
Watatu. Kwa maana huyo mama hiyo ni tabia yake.
Ina maana ameweka binti wake kama vile kitega uchumi, so tuseme hivyo, kama vile kitega uchumi.
Mm. Okay. Sawa, watazamaji wanatutazama wangetaka kujua sasa hivi, kwa sababu tu hatua ambayo tumefikia sasa hivi ni Wizgenge anatakiwa kutoka na kule wanahitaji kiasi gani au dhamana ya shilingi ngapi ili aweze kutoka.
So kwenye swala la zamana hapo, kwenda naweza danganya.
Mm.
Kwa sababu gani? Kiongozi hakimu mkubwa tujiongea naye kuhusu nini cha kufanya, ila alisema nendeni mkae chini kama wanafamilia muangalie kitu gani cha kufanya.
Mm. Mm. Okay.
Na sasa hivi kesi kweli na uzito wake, maana yule maza alitumia sana pesa ambazo zilitoka huo upande wa mme mtarajiwa.
Mm. Oh, yeah. Yes.
Alifikia hata kurubuni mapolisi, madaktari wakaenda kutoa ushahidi ya kwamba wakubakwa.
Kubakwa huko. Mm.
Na kama tunavyofahamu na kuelewa kesi ya ubakaji jinsi inakuaga na uvumi wake.
Mm.
Kwa hiyo ni swala la kujiandaa ili kwenda kukunja magoti mbele ya viongozi.
Mm-hmm.
Maana kiongozi alidai kwamba atanipigia simu, atachunguza kwanza, baadaye atanipigia simu, ila bado hajanipigia simu. Ile kusema eti kunahitajika kiasi kama hiki, hapo naweza kuwa nimedanganya.
Kwani hapo mwenye nguvu kubwa si mtoto wa kike ambaye ana uwezo wa kwenda pale kizimbani na kusema kwamba mimi sijabakwa, au mtoto wa kike yuko wapi muda wote huo, au haijafikia hatua hiyo?
Hatua hiyo ilifikia na nilijaribu kuwapanga wote pamoja na mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike na yeye ni kama vile azimozimo sana sana kivile, maana unaweza ukamwambia hiki, hatimaye kufika mbele kinaruka, anakuwa na chana mistari nyingine tofauti.
Mm. Mm.
So angekuwa ni wa kumtetea mme aidha wa kumtetea wizi, awamu ile ya kwanza ambayo tuliendaga ndo angimaliza kila kitu.
Mm. Mm.
Lakini mtoto mwenyewe hazipo freshi freshi sana vile, maana mistari yake na muda ambao angetakiwa kufanya hivyo umeshapita zamani, pale alipoitwa na akajieleza akamaliza mambo yake.
Mm. Mm.
Ina maana hapo tu tunachokitarajia tu na tunachokisubiri, tusipojitahidi kama wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki, ni siku chache zimebaki na dogo atolewe hukumu, azidi kuendelea kuishi huko.
Mm. Yaani inaweza miaka 30.
Ndio najua
Kesi ya ubakaji ni miaka 30 jela.
hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Kesi ya ubakaji miaka yake inafahamika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa huzuni sana kama wanafamilia, linatuhuzunisha zaidi. Hatujui tufanye kitu gani. Nilitamani hata nipate mteja hata wa kununua hapa nipauze hapa kwangu, niuze parcel yangu, lakini kwa Wakati wa shida ni hivyo tu, shida zinatokaga, zikitoka zinaga hodi, shida kama vile kifo.
Hapa kwako, yani uuze parcel yako. Da, mtazamaji wa Moz Public TV, hivyo ndivyo ambavyo iko. Kesi ni nzito sana na si hatutaki kuongelea sana huko kwenye mambo ya mahakamani na nini, kwa sababu sisi hayo mambo huko hapana, lakini kilichopo ni wewe kumchangia chochote ambacho uko nacho Wizzy ili kuweza kumsaidia, kwa sababu pia kwenye upande wa burudani kama mashabiki zake ametuburudisha vilivyo, na kuna nyimbo zake nyingi ambazo amezifanya zimekuwa nzuri sana na zimetuburudisha sana. Kwa hiyo kama una chochote kitu basi tumchangie ndugu yetu aweze kuachiwa kabla ya tarehe 14 siku ya hukumu. Hii ni Moz Public TV, mimi naitwaga mtu na nusu. Namba ya kwako ambayo inapatikana ya M-Pesa, labda ungeitaja, labda kuna mtu ambaye anaweza akataka kuwasiliana na wewe moja kwa moja akakutumia hiyo hela ya mchango.
Mimi nina namba mbili. Namba yangu ya M-Pesa ni ya Voda ambayo ni 0754 89 20 33. Hiyo ndo namba yangu ya Voda na ndo ya M-Pesa.
Jina linatokea nani?
Jina linatokea Asubakabo Matembo Msimbwa. Na kwa wale ambao wanaweza tamani maongezi, kwa wale ambao wako nje, namba yangu ya WhatsApp ni 06 22 25 76 02.
Subscribe mara nyingi, msikose taarifa zetu pindi tunapo.